Mbeya, nimepewa fursa nitoe shukrani kwa niaba yenu. Tunakushukuru sana mgeni rasmi wetu ambaye kwa kweli umekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru kwa salamu na sisi wana Mbeya tumezipokea kwa shukrani kubwa sana. Lakini nifafanue jambo moja ambalo sikupata fursa ya kulisema wakati ule. Mara nyingi tunapozindua miradi mikubwa kama hii ama tunapoingia kwenye mikataba kama hii, huwa tunamtaja sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tukimshukuru kwa kutuletea pesa. Na wako watu huwa wanashangaa kwa nini anasemwa rais wakati sisi tunatoa kodi. Nataka niseme hivi, kodi hazijaanza kulipwa leo. Kodi zimeanza kulipwa siku nyingi. Na hizo siku nyingi hii barabara mbona haikujengwa? Mbeya oye! Kama inajengwa sasa, kipindi cha awamu ya sita ambacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko madarakani, yeye ndiye aliyetafuta pesa, yeye ndiye anayejenga barabara. Sasa asitokee mtu, maana kuna watu kwa kudandia malori kwa mbele hawajambo. Maana kuna watu huwa hawajambo, atatuambia oh, mimi 2010, oh, mimi 2011. Kipindi chako pia kulikuwa na rais na barabara haikujengwa. Barabara inajengwa sasa kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, kipindi ambacho Tulia ni mbunge Mbeya mjini. Mbeya oye! Mbeya oye! Ndio utaratibu ulivyo, barabara inajengwa sasa. Kama wewe ulipiga kelele, zile zilikuwa kelele, sasa tunaangalia kazi. Mheshimiwa, tunaomba utupelekee salamu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana. Umetaja miradi mingi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya na mingine umeitaja ambayo inaenda kutuunganisha na mkoa wa Songwe. Tunamshukuru sana. Na wakati mwingine sasa tutaizungumzia hiyo miradi tutakapokuwa kwenye miradi hiyo, lakini kwa leo tupelekee salamu. Wana Mbeya mjini tunamshukuru sana, wana Mbeya vijijini tunamshukuru sana kwa sababu barabara hii inaunganisha hizo sehemu mbili. Lakini amesema pia hapa mbunge wa Mbarali naye umezungumza habari ya barabara yake, tunakushukuru sana. Na Mbeya vijijini umetaja barabara ya Shigamba, naona sasa tutaacha kumuita mheshimiwa mbunge Shigamba kuanzia leo. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Sasa siwezi kuzitaja barabara zote, lakini uende na ujumbe huu. Wana Mbeya mjini tunamuelewa Mheshimiwa Rais, na ndio maana tunasema yeye ndiye anayetuletea pesa. Samia Suluhu oye! Hebu msalimiane namna hii Mheshimiwa Samia. Asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Waziri, tunakutakia safari njema.
Asante sana jamani, tumpigie makofi